Yatupasa kujiuliza, tumemfanyia nini al-Imamu al-Hussein alayhi salam katika huu mwezi wa Muharram uliotupita, na leo tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Safari. Je, al-Imamu al-Hussein alayhi salam anapenda sisi wafuasi wake tuwe ni mwanzo wa fitina katika jamii? Je, al-Imamu al-Hussein alayhi salam anatupenda au anapenda kutuona tunaeneza fitna katika jamii ya Kiislamu? Je, hicho ndicho tunachomjibu al-Imamu al-Hussein alayhi salam pamoja na kutupambania? Bila shaka yule mwenye kupenda kuhuisha yale yasiyopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jamii anakuwa amemili katika hawiyatul badaniya, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahadisia katika Qur'ani ya kwamba mtu huyo anakuwa ni kal an'am, bali yeye ni adhallu minhu, anakuwa ni kama mnyama, bali mnyama anakuwa ni bora zaidi kuliko yeye. Hizo ndizo mukawinati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa kila mwanadamu. Lakini tukiwa katika siku ya 40 ya al-Imam alayhi salam, Imamu Al-Hasan Al-Askari alayhi salam anapokea maneno akituonesha ni namna gani Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam amekuja kuhuisha hawiyatur ruhiyya, ni pale alipotoka akawaonesha watu ya kwamba kuishi hali ya kuwa ni dhalili, kuishi hali ya kuwa umeridhia fitina ni maisha ya kinyama, lakini kufa shahada hali ya kuwa unatetea haki ni kile anachokipenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu.